Karibu msikilizaji katika simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane, ambayo imetungwa na kusimuliwa kwako na mimi msimulizi nguli hapa nchini, naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 85 84 59 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au kwa Facebook Peter Marlesa na kwa Instagram Peter_Maresa na kwa upande wa YouTube napatikana kwa jina la Mwanamteule. Karibu. Hakika wahenga walisema damu ni nzito kuliko maji. Ilikuwa yapata saa 5 za usiku katika kijiji chetu cha Isama, dakika chache baada ya kujilaza kutokana na uchovu wa majukumu ya kushinda shambani katika shughuli za kupalilia magugu na kupiga dawa katika shamba la pamba, shamba ambalo mara nyingi lilininyima usingizi kila nikifikiria jinsi lilivyozidi kuvamiwa na wadudu, shamba ambalo niliwekeza sehemu ya pesa za mkopo wa kujikimu nilizopatiwa na serikali kwa mwaka wangu wa pili wa masomo ya usimamizi wa fedha chuoni Dodoma, yaani UDOM. Ilikuwa hivi, nilianza kuota ndoto kuna mtu mbaya amevamia zizi la ng'ombe wetu watano na anamfunga mmoja wapo wa ng'ombe ili aondoke naye. Niliendelea na mapambano hayo katika ndoto. Hatimaye mtu yule nilianza naye mapambano, nikafanikiwa kumpiga kwa mshale wenye sumu. Hatimaye akakosa nguvu na kuanguka pale pale na kupoteza maisha. Kutokana na mapambano yale, nilijilaumu sana kutokana na kitendo nilichokifanya cha kuondoa uhai wa mwanadamu mwenzangu, japo alikuwa mkosaji. Nilijikuta na kurupuka usingizini na machozi yakinitoka na moyo unakwenda mbio mithili ya mtu aliyefukuzwa na mnyama mkali. Nilijisemea moyoni, bora kwa vile ni ndoto, ingekuwa kweli ningejibu nini mbele za Mwenyezi Mungu. Nikiwa pale kitandani nimekaa, nikasikia pirikapirika zinaendelea nje ambazo ziliashiria mtu anajihami kutokana na watu wabaya. Nikachungulia kupitia mlango wa bati ulio kwenye chumba changu ambao uliacha upenyo. Nilijikuta na hamaki na kukosa mwelekeo kutokana na tukio nililolishuhudia. Wanaume wawili wenye makazi yao pale kijijini, ambao mmoja wapo aliamuriwa na mahakama kuturudishia sehemu ya shamba letu alilotaka kulipora kwa mabavu, na aliamriwa pia kutulipa gharama kadhaa tulizotumia katika uendeshaji wa kesi. Akili ikaja kichwani, bila shaka watu hao wamekuja kulipa kisasi, maana si bure. Nilichokishuhudia, mmoja wapo alimnyonga baba yangu kwa shati shingoni na mwingine alimshikilia mikono. Ndipo nilipojikuta napoteza mwelekeo na kupiga kelele, njooni mtusaidie, njooni mtusaidie. Kisha nikarudi chumbani. Chumbani nilirudi kwa hofu, lakini pia akili iliyokuja kwa haraka ni kuvaa nguo na kuchukua silaha ili niingie katika mapambano, maana sikuwa na nguo. Niliendelea kutafakari kusudio lao. Mara kwa mara nilikosa jawabu. Waligundua kwamba nimefahamu kila kitu kinachoendelea nje, lakini cha kushangaza zaidi, nilikuta amebaki mtu mmoja pale nje, yule mmoja ameondoka. Nikajiuliza, baba yangu amekwenda wapi? Ama yule mmoja ameondoka naye? Nilikosa majawabu. Nilivuta upinde niliyokuwa nimeweka mshale wa sumu na kumpiga nao tumboni mtu yule. Akapiga kelele kwa uchungu akiomba msaada baada ya wale jamaa kukimbia. Kumbe alikuwa ni baba yangu mzazi ambaye nilimpiga mshale wa tumboni, na haikuwa kama nilivyofikiria kwamba ni mmoja kati ya wale wawili waliokuwa wakitekeleza unyama wa mauaji juu ya baba yangu mzazi. Akili yangu ilinituma utakuwa ni mgogoro wa shamba lile waliloturudishia. Baba yangu alilia kwa uchungu akatamka maneno ambayo yalizidi kuniongezea simanzi. Mwanangu, najua hakudhamiria kuniua, ila wabaya wetu wamekuzidi ujanja, wakanivika nguo zao ili unishambulie. Hata mimi niliyafikiria haya uliyoyatekeleza. Ukifikiri mimi ni mtu mbaya, lazima utanitendea haya. Kinywa changu kinakufutia hatia mbele za Mwenyezi Mungu, maana kosa lako si la kukusudia.
Watunze na kuwasomesha wadogo zako Maria na John pamoja na mama yako. Huu ni usiku wa manane. Tafuteni namna ya kuwajulisha watu kuhusiana na tukio hili. Najua kutoka hapa kwenda hospitali ni mbali sana. Siwezi kupona, siwezi nikayavuka mateso haya, siwezi nikakivuka kifo kwa leo. Lililopo msibaki kushangaa hapa, maana wabaya wetu wanaweza wakatokomea. Tafuteni namna ya kujulisha vyombo vya ulinzi na usalama ili viwasaidie kuwatia hatiani waliotekeleza unyama huu. Kwa heri mwanangu. Kwa heri wanangu Maria na John. Kwa heri mke wangu. Najua sitapona. Baba akanishika mkono huku akivuta pumzi kwa mbali. Aliendelea kusema, watunze wadogo zako, mtunze na mama yako. Najua sitapona. Wakati huo mama kwa hofu aliendelea kulia kwa uchungu. Wakati huo moyo wa mama yangu ukiwa umebeba uchungu mkali. Aliendelea kulia tena kwa kupiga kelele. Alipiga mayowe ya kuomba msaada, kelele zilizowafanya waamke wadogo zangu Maria na John. Mara nyingi walilala usingizi wa fofofo. Wakati huu sikuwa mwanadamu aliyejitambua, bali ni mwenda wazimu. Nililia sana huku nikiilaumu nafsi yangu, nikijisemea, nini hiki nimefanya? Ndoto niliyoota imenipelekea nimwangamize baba yangu mzazi. Mungu nisamehe, Mungu wangu nisamehe, nimekukosea. Wakati huu nilimgeukia baba yangu nikamwambia, baba nisamehe, najua nimekosea na nimemkosea Mungu wangu. Mimi nilifikiri wale majambazi, nisamehe baba yangu. Watu walianza kumiminika kutoka kila njia wakuja pale nyumbani. Mama alinisogelea na kuninong'oneza maneno, mwanangu, huu ni usiku wa manane. Usiseme kwamba umemuua baba yako, bali sema watu wabaya wamekuja wakamuua. Usiseme umemuua, sawa? La sivyo utakwenda jela. Wanakijiji wanapojikusanya usiku huu, ilianza kupita sensa ya kutambua ni nani ambaye hajafika katika tukio lile, ili kumbaini kama ndiye mtu mbaya. Kura iliwaangukia Kipochi na rafiki yake Kichuma, ambao ndo niliowashuhudia wakitekeleza mauaji ya baba yangu mzazi. Wanakijiji baada ya uchunguzi walibaini mchezo uliotengenezwa kwamba baba yangu alimvika nguo, alivikwa nguo ya mtu mwingine. Lakini wakajiuliza, tukio hili limefanyika kwa lengo gani? Lakini mbona amekufa kwa kupigwa mshale? Baada ya majadiliano ya muda mrefu, walifikia maamuzi ya kuwasaka na kuwaleta katika tukio watu wawili ambao hawajaonekana, ambao ni Kipochi na Kichuma, ambao mmojawapo limeonekana vazi lake, yani shati iliyotumika kumnyonga baba yangu. Vithibitisho vilivyowafanya waanguke kwenye tuhuma moja kwa moja. Hakika ilikuwa ni siri ya usiku wa manane tuliokubaliana kama familia, vinginevyo ningeanguka katika tuhuma ya kumuua baba yangu mzazi. Wakati msako wa kuwatafuta wahalifu hawa ukiendelea, kumbuka walikuwa wakisuka mbinu za kuendelea na uhalifu katika familia yetu kwa mara ya pili katika usiku ule. Na walichokifanya ni kwamba kwa kuwa mwenyekiti wa kijiji aliongozana na wanakijiji kufanya msako kuwatafuta watu hawa, na kwamba ndiye aliyesimamia upatikanaji wa haki ya kurudishiwa shamba letu, watu hawa hawakumpenda. Usiku ule walichoma moto nyumba ya mwenyekiti, kitendo kilichowafanya watu kukimbia kuokoa uhai wa wanafamilia ile pamoja na mali zao. Kumbe ilikuwa ni mbinu tu. Majambazi hao walirudi kwa upya katika familia yetu wakiwa na lengo na dhamira ya kutekeleza mauaji kwa familia nzima, tukiwa tumebaki wanafamilia pekee na watu wawili ambao ni jirani zetu. Tulisikia sauti ikituamuru tena kwa kujiamini sana, lala chini. Ala! Miongoni mwao akasikika mtu mmoja akisema, mkuu, tuwaue wote. Halafu mwingine akadakia, msilete mchezo, tumewatangulia kuyafahamu maisha ya ubabe, hatukubali kushindwa. Huko kwa mwenyekiti, pamoja na jitihada za kuokoa mali na wanafamilia, mtoto wa darasa la 5 aliungua vibaya sana. Ikawalazimu usiku ule ule baadhi ya wanakijiji waambatane na mwenyekiti kumwahisha hospitalini ili kufanyiwa matibabu. Unayenifuatilia katika simulizi hii, fahamu uvamizi unaofanyika kwa mara ya pili Ni mkubwa zaidi ya ule uliofanyika mara ya kwanza. Katika chumba walichokimbilia wadogo zangu Maria na Joni, ambako pia aliingia jambazi mwingine asiyeyafahamu vizuri mazingira ya chumba kile, tulisikia kipigo kikali kilichofanywa bila huruma, na hatukujua ni nani aliyepigwa kipigo kile. Kipigo kilichomfanya mama yangu aliyekuwa amewekwa chini ya ulinzi apige kelele za kuomba msaada. Mama alilia huku akisema, "Msiwaue wanangu, bora mniue mimi jamani. Jamani tusaidieni, tunakufa huku." Idadi ya wahalifu hawa kwa mara ya pili ilikuwa zaidi ya watu watano. Mmoja wapo akasema, "Mkuu, huyu mama atatuharibia kazi, niruhusu nimuue mara moja." Je, unataka kufahamu nini kiliendelea? Kutana nami sehemu ya pili katika simulizi hii ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 8584 59 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Lakini kwa Instagram napatikana kwa Peter_Marlesa, na kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa, na kwa upande wa YouTube najitambulisha kama Mwanamteule. Tukutane sehemu ya pili. Asante na kwa heri.